Ya Young Africans. Sasa hivi ni muda kabisa mwafaka wa wananchi kujipongeza. Umeona, baada ya kushinda game ya jana, leo umekuja kujipongeza kwa kile ambacho walikivuna ile jana. Ni muda wa supu sasa hivi, supu na chapati. Mbona mashabiki tofauti tofauti wamejitokeza hapa kwenye makao makuu ya Young Africans na pia viongozi tofauti tofauti wa Young Africans, wadau wa soka pia wamejitokeza hapa. Ni muda wao kujipongeza baada ya ushindi wa jana wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Watu ni wengi wamejitokeza hapa makao makuu ya Young Africans, ndio kama unavyoona watu wanapeana supu, wanakunywa supu, wanajipongeza, wanacheka wananchi baada ya kumfunga mpinzani wao Simba Sport Club kwa mara 4 mfululizo. Yeah. Mbona wananchi pia wanajisogeza hapa kwenda kunywa supu kama unavyoona. Wamechogeza kwa wingi sana hapa. Wanataka wanywe supu waondoke. Asante, asante, asante. Umeona? Ndio unavyoona hapa wananchi wanapanga foleni hapa kunywa supu. Msizonganie, msizonganie, pangeni foleni. Supu ni kwa ajili yenu. Wananchi hapa wanapanga foleni ili wapate supu. Lakini
Jiheshimu bwana.
akionekana Young Africans ni kama wachoyo, maana sioni hata mshabiki wa Simba Sports Club akiwa kwenye foleni. Kwa unajisikiaje kwanza?
Nasikia raha sana, nimetoka mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu ya kuja kumchinja mnyama na tumekamilisha zoezi letu la kumchinja.
Kutoka Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam.
Naam, kwa sababu ya mechi ya jana.
Kuna kabisa mnamfunga Simba.
Nilikuwa na uhakika nafunga goli tasa 1-3-5, nilikuwa na uhakika huo kwa kazi tuliyoifanya.
Na kilikufurahisha nini jana?
Kilinifurahisha sabu ya mwalimu ilikuwa kidogo ina macho, kwa sababu wachezaji wetu wengine walikuwa tunajikaba, lakini baada ya kufanya ile sabu ya kumuingiza Msonda na wenzie tulifanikisha. Ndio.
Unafikiri Simba jana walifeli sehemu gani?
Simba walifeli, Simba hawana timu, bado wanaungaunga. Wenzetu bado wanaungaunga. Watakapomaliza usajili wao watatuambia, bado hawajamaliza usajili. Ndio.
Msimu tena kombe mnachukua?
Mechi ya 22, mechi ya 22 wananchi wanatangaza ubingwa.
Unachukua kombe, unauliza makofi polisi, kombe tunalichukua.
Mechi ya 22. Na hapa tulipo tunakunywa supu kwa sababu ya ubingwa tayari tumeshauanza leo.
Bingwa.
Ubingwa tumeuanza leo. Mechi ya 5 tunaanza kutangaza ubingwa.
Oya, oya, oya.
Wewe alikuwa ni shabiki wa Okay, hey, Viblo.
Mimi nimetoka Malawi na baskeli, siwezi nikaja huku nipoteze.
Kutoka wapi?
Malawi na baskeli hiyo iko huko.
Malawi. Okay.
Malawi na baskeli bwana. Sasa siwezi, nina furaha sana, nina furaha muno.
Kwanza unajisikiaje kwa Simba, kwa Young Africans
Yaani nina furaha.
Na furaha.
Nina furaha, nina furaha muno. Kwa sababu nilicho kifuata huku nimekikuta.
Yes.
Nimekikuta, nimechukua pointi 3 na nitaondoka na pointi 3. Ndio, ndio.
Hii ni mara ya kwanza kunywa supu hapa kutoka.
Mara ya kwanza.
Unajisikiaje pale uongozi wa Yanga unapofanya kitu kama hichi kikubwa?
Wanafanya kitu kikubwa
Changamke, changamke kidogo hapo, changamke.
ambacho mimi sijawahi kukipata, alafu ndo mara ya kwanza mimi.
Jamaa changamke hapo mbele kugawa.
Okay, na pia mashabiki wa Malawi kule wanazungumziaje?
Mashabiki wa Malawi wanasema tu bwana uende vizuri ukarudi vizuri, na wanaoshabikia nani Young African wanaipenda sana Young African. Malawi kule Chitipa, yani kutoka Malawi hadi huku ni kilomita takriban 1000 na kitu hivi kidogo. Nikapiga peda hadi nikafika huku. Chuma kipo huko. Alafu nikatembea bwana, yani bila tatizo lolote, hata baskeli haijaharibika hata moja tu.
Umeshakutana na viongozi wa Young Africans?
Tayari ndo maana niko kunywa na supu hapa. Nisipo na hapana, hapana.
Nauli wamekupa nauli ya kurudia au unarudi na baskeli?
Mimi watakachokifanya ndo nitafuata hicho hicho. Ndio, kwa sababu ninaipenda Yanga.
Kwa vile ni wengi ambao walikuwa wanarudisha nyumba kwamba huwezi ukafika Dar es Salaam utakufa. Wenzenu huko wanapaa wako na salary, good salary, alafu naenda tena we mtu maskini kama wewe. Nasema mimi haina shida hiyo, mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki na naipenda Yanga.
Na vipi mashabiki wa Simba Sport Club kule Malawi, ni wapo wengi?
Wapo wengi nao, wapo wengi kibao muno.
Na walikuwa wanazungumziaje hii mechi ya dabi?
Nao walikuwa wanazungumza upande wao kwamba watashinda. Mimi nikienda na baskeli nitarudi tu bila point yoyote ile. Alafu mimi ndo nimerudi na point. Alafu kama wananiona labda kunitazama kunisikiliza, yani hapo nimeshasikia kwamba kuna mmoja amekufa na pressure huko wa Simba.
Lakini goli kama liko la mazabe mazabe goli, yani papatu papatu.
Hakuna mazabe yoyote pale kwa sababu kulikuwa na refa mule. Lingekuwa la mazabe na maana refa angelikataa. Bwana. Si unajua tena bwana. Dakika za mwisho la alafu za jioni tukapiga mtu.
Okay, tukuache kwa muda ukanywe supu. Asante sana.
Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri.
Hebu wa nani ongea
Ndikuwapa samona anthu aku Malawi. Ndikuziwa mmandikonda, mundandipemphera kuti ndikafike mdziko la Dar es Salaam. Ndafika bwinobwino ndi njinga yanga. Koma sinaonongekepo pena paliponse iyayi. Ndafika bwino panopa ndikuyandikira kuti ndidye supu, ndikadya supu ndione umene zita kukalapo. Supu ndi imeneyi. Ngati simunambe mwadyapo supu yaku Tanzania ya timu ya Young African, ineyo ndadya ndayila wapo. Zikomo kwambiri.
Unatamani labda mashabiki wengine, timu nyingine uje nao baadhi
Kama itawezekana inabidi nihamasishe mashabiki huko ambao wanaipenda yani tujisajili, yani tuwe na tawi kule kule Malawi, inaweza ikawezekana.
na wanachama kabisa wajisajili.
Si
Mipango kama hiyo labda umeshaongea na viongozi wa Yanga.
inabidi niongee nao kwamba inaweza ikakueje kueje.
Ngoja tukuache kwanza ukanywe supu.
Asante sana, zikomo, zikomo, zikomo.
Okay, alikuwa ni shabiki wa okay, kwa na shabiki wa.
Chome kwenye foleni kaje yule pale.